Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa.
Walikuambia utaona, na sasa umekwisha yaona. Lakini jioni ya leo Bwana anasema hao wa Misri unaowaona utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena. Waliokutesa utawaona tena, waliokuvuruga utawaona tena, waliokutesa, waliokutesa utawaona tena.
Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Kanisa la EAGT City Center lililoko jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, Mtoni Mtongani, jirani na daraja la juu la reli ya Tazara.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kabla sijaleta neno la Mungu, tuna kipindi chetu maalum ambacho kinahusu safari ya kwenda kutembelea nchi ya Israeli mwezi ule wa 11 tarehe 17 kama tulivyokuwa tukieleza kila wakati. Lakini tunakusudia kabla ya kwenda Israeli tutapita katika zile nchi ya Uturuki ambako kuna makanisa 7 kama tulivyoeleza vipindi vya nyuma. Lakini sambamba na hilo tutakwenda Misri kuangalia utumwa, na baadaye tutakwenda Israeli, tutakwenda Jordan kama tulivyoeleza kwa vipindi vya nyuma. Lakini siku ya leo tunaingia hatua nyingine ambayo tutakuwa tunaongea na mwalimu wetu Aurelian Ngonyani. Kama nilivyosema, mimi naitwa mchungaji Fred Josephat Katunzi. Mimi na mwalimu ndo tunaandaa safari.
Yeah.
Mwalimu kwa lengo la kwamba tunakusudia kwamba watu tunaoenda nao basi wapate mafunzo ya kibiblia kuweza kujua ni nini ni nini na kiko wapi na kilifanyika lini na wakati gani.
Yes. Yeah.
Mwalimu, leo naomba tuangalie nchi ya Misri.
Ndio.
Lakini katika nchi ya Misri, kwa sababu kuna mambo mengi,
Yeah.
kipindi chetu cha leo tugusie ule utumwa.
Okay.
Utumwa ule tunaweza kuuona kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 2 ule mstari wa 23 na 25, ambako Biblia inasema akainuka Farao.
Yes. Mm. Mm.
Farao akawatesa wana wa Israeli kwa utumwa.
Yeah.
Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa.
Yes. Mm.
Wakamlilia Mungu na Mungu akasikia kilio chao.
Yes.
Lakini nataka mtazamaji wetu na mtu ambaye anakusudia kwenda katika nchi ya Israeli, pale tukifika kuna kitu kinaitwa utumwa.
Yes.
Lakini utumwa tunauona katika nini?
Mm.
Kwamba watu walitumikishwa.
Yeah.
Kitu kikubwa ambacho kiko pale ni yale mapiramidi.
Pyramids, yeah.
Lakini kihistoria, hebu eleza yale mapiramidi yalijengwaje na kabla ya kujengwa kulitokea nini mpaka wakajengeshwa.
Okay.
Karibu sana mwalimu.
Asante, asante sana mtazamaji wa Star TV na wote wanaosikiliza redioni na kwingineko. Napenda nianze kwa kusema hivi, tunapozungumza habari ya utumwa wa Israeli uliokuwa unafanyika kule Misri, lazima tuelewe kwamba historia haianzii pale, inarudi nyuma kidogo. Wakati miaka 400 nyuma, wakati Yusufu mtoto wa Yakobo alipouzwa na ndugu zao. Hiyo unapata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Walipomuuza Yusufu huyu mtoto wa Yakobo, akaenda Misri kama mtu aliyeuzwa. Akiwa kule akatafsiri ndoto akiwa gerezani. Baada ya historia ndefu pale kupita, alipotafsiri ndoto akiwa gerezani, mtu mmoja aliyemtafsiria ndoto akarudishwa ikulu ambako alikuwa anafanya kazi mwanzo. Baada ya Farao kuota ndoto, akakumbuka kwamba kuna mtu akiwa gerezani alimtafsiria ndoto. Kwa hiyo ikabidi wamuite Yusufu aende akamtafsiria ndoto Farao ambaye alikuwa ni mfalme wakati huo, na ile ndoto alivyotafsiri ikawa vile vile kama ambavyo alikuwa ameota, ya miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Kwa hiyo Yusufu akawa waziri mkuu. Mara baada ya Yusufu kufa, Yusufu alipokufa tu ndani ya miaka kama 30 ya utawala ambao wa Yusufu na mfalme Farao aliyekuwa pale, Biblia inasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Lakini ndani ya miaka hii 30 ikumbukwe kwamba Yusufu akiwa mfalme pale, akiwa waziri mkuu, Ndugu zake 70 walitoka katika nchi ya Kanani wakaenda kumfuata Yusufu kwa sababu nchi yao ilikuwa na njaa, akiwemo na baba yake.
Akiwemo na baba yake,
Kwa kulikuwa na nafsi 71, inamaanisha kwamba Yusufu ndo alikuwa ametangulia wa 71, watu 70 wakaenda wakakaa pale kwa muda wa miaka isiyopungua 400,
eneo linaloitwa Goshen.
eneo linaloitwa Gosheni, kwamba waliamua kukaa kule ili wafuge wanyama wao kwa sababu walikuwa wafugaji tangu mwanzo. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba watu 400, watu 71 akiwemo na Yusufu wakazaliana mpaka kipindi anakuja kuzaliwa, anakuja kutokea Farao asiyemjua Yusufu ambaye anaanza kuwatesa na kuwatumikisha. Kwa utumwa peke yake umekwenda miaka 400. Ukichanganya na ile miaka ya raha kuna miaka kama 30. Kwa jumla kuna miaka 430. Ndio maana Biblia inasema kwamba walikuwa watumwa kwa muda wa miaka 430. Point yangu ni nini? Mara baada ya kuanza kutumikishwa, alipozaliwa Farao asiyemjua Yusufu, ambaye labda kwa wale ambao wanafuatilia historia kuna mafarao wengi. Farao ni jina la cheo ambao kila anayeingia hapa anaitwa Farao, lakini huyu ambaye alikuwa anawatumikisha ni maarufu kama Farao Ramses, alikuwa anaitwa Ramses. Kwa hiyo huyu akaanza kuwajengesha mapiramidi ambayo ndio kumbukumbu pekee iko mpaka leo. Kumbuka miaka ile walikuwa wanajenga mapiramidi kwa kuinua mawe, matofali mazito ya tani karibia 4, tani 4, ambayo maana yake jiwe moja huwezi kubeba kwenye Land Rover, itashindwa kutembea kwa sababu Land Rover ni tani moja, tani moja na nusu au pickup. Kwa hiyo wanajengesha yanakwenda kwa juu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa pamoja nasi kwenye safari hii, tutakwenda kueleza historia hii pale kwenye mapiramidi ili waelewe ili andiko linalosema kwamba utumwa wao ulikuwa mzito. Kwa uzito utaonekana, mnawezaje kubeba mawe haya mkayapandisha kule juu, mawe ya tani 4? Na kumbuka hakuna winch, kumbuka hakuna teknolojia kubwa kama ilivyo sasa. Kwa hiyo ndani ya kipindi hiki ndicho kipindi ambacho Mungu akasikia wakati wana wa Israeli wanalia, ikabidi amuinue nani? Musa, ambaye alizaliwa kwa familia ya Walawi, lakini baada ya hapo kwa kuwa watoto wa kiume wa Israeli walikuwa na uawa, mama akamficha, baadaye akaenda akamtupa, akamweka kwenye mto. Mtoto wa Farao akaja akamwokota akawa mtoto wake. Kwa baada ya kulelewa kule ikulu kwa Farao, mwisho wa siku alipokuwa mtu mzima, Biblia inasema Musa akakataa kuwa mwana wa binti Farao, kwa akaamua kuwakomboa ndugu zake, akawatembelea, akaanza.
Labda mwalimu, hapo tunaweza kusema kwamba baada ya ule utumwa mzito tunaona wana wa Israeli wanalia,
Yes, wanalia.
kwa sababu bahati nzuri mimi nimefika pale, lile tofali moja huwezi kulibeba mtu mmoja,
Biblia inazungumza tu kifupi kwamba ule utumwa ulikuwa mzito kwa sababu walikuwa wanafyatulishwa matofali. Sasa kwa tafsiri yetu matofali kwa kwetu Tanzania na maeneo mengine tunafikiri ni hizi tofali za kawaida za blocks ambazo mtu mmoja anabeba.
lakini yalikuwa ni mawe. Unafikiri tofali kama la kawaida? Na pale kuna mpaka makaburi. Ina maana wana wa Israeli wengi walikufa.
Yes. Walikufa. Ni utumwa mzito. Ni utumwa mzito.
Kwa sababu kutoka chini kwenda juu ni mbali sana.
Ni mbali sana.
Kwa wale ambao tutakuwa tumesafiri, mtaona kwamba tunaposema utumwa au Biblia inaposema utumwa mzito, utauona uzito wa watu walivyoteswa na waliokufa.
Mzito. Na walivyokufa. Yes.
Lakini mwalimu, kwa sababu baada ya kuitwa Musa tutakwenda kuongelea safari, lakini kabla hajatoka Misri, kwa sababu safari maana yake tunatoka Misri sasa tunavuka bahari ya Shamu kwenda, tuongelee habari za, kwa sababu tukitoka pale kwenye piramidi tunakwenda alikofichwa Yesu.
Yes. Tunavuka bahari ya Shamu. Yes.
Ile Mathayo sura ya 2 ule mstari wa 19 hadi 23, tunaona Yesu wakati amezaliwa, Herode anataka kumuua, Bwana anamtokea Yusuf anamwambia kimbia, nenda Misri.
Yes. Yeah.
Sasa pale ambako Yesu alifichwa, tutafika mahali pale.
Yeah.
Bahati nzuri limejengwa kanisa liko mahali pale.
Okay.
Labda unaweza ukaeleza nini kwa mtazamaji kwa ufupi sana?
Labda kwanza naomba watu waelewe kwamba tunapozungumza habari ya Yesu, malaika alimtokea Yusufu pamoja na Mariamu kumwambia mchukue mtoto umpeleke Misri kwa sababu Herode anataka kumuua. Huyu Herode alikuwa ndo mfalme aliyekuwa anatawala Israeli wakati huo, hususan Jerusalem kwenye jimbo la Judea. Yeye aliposikia mamajusi kwamba kuna mfalme yupo huko, aliwaambia rudini mnipe taarifa ili nami nikamsujudu. Lakini malaika akawaambia wale mamajusi kwamba yule anataka kumuua mtoto, nyinyi rudini kwenu msimpe taarifa. Alipogundua amedhihakiwa, Biblia inasema akaamua kuua watoto wa miaka 2 kushuka chini. Ndo Yesu ikabidi akimbie pamoja na Mariamu mama yake pamoja na Yusufu. Sasa hoja yangu nini? Huyu Herode ambaye tunazungumza alikuwa anataka kumuua mtoto Yesu, alikuwa ni mfalme mmoja katili sana.
Kwa waliposikia anaua walijua kweli lazima angeua, na ndio ilikuwa dhamira yake. Ikabidi akimbie aende Misri. Sasa kule Misri anakwenda, kwenye hii trip tunaitakiwa tuiangalie ili eneo kwa sababu tayari linagusa tukio la kibibilia, japo lilitokea Yerusalemu, lakini amekimbilia Misri. Ile nyumba kwa sababu ipo eneo ambalo alifichwa au alikaa kwa kipindi hicho, inabidi tuende tukalione pia. Tutaeleza historia vizuri zaidi. Lakini kama haitoshi, huyu Herode mkuu aliyekuwa anatawala kule baadaye akafa. Baadaye alikufa. Baada ya kufa, malaika yule yule tena akamtokea Yusufu akamwambia, sasa rudi Judea kwa sababu yule aliyetafuta uhai wa mtoto amekwisha kufa.
Umesema Herode mkuu, maana yake nini?
Herode mkuu. Herode alikuwa ni mtu wa kabila la Esau, alikuwa wa uzao wa Esau, wa Edom wanaitwa.
Okay.
Hao wa Edom, mmoja wa kwanza kuanza kutawala, yani wa kwanza kuanza kutawala, kupewa utawala na Kaisari wa Rumi kwamba atawale kwenye lile eneo. Yeye hakuwa Myahudi kwa maana watoto wa Yakobo. Kwa akaitwa Herode mkuu kwa maana Herode the Great. Lakini mara baada ya kifo chake sasa, lile eneo lake akagawiwa watoto wake. Inamaanisha kwamba ile Jerusalem ina jimbo la Judea, na jimbo la Samaria na ina jimbo la Galilaya. Kwa akawagawia watoto wake. Na hili jimbo la pale Jerusalem, Judea ambako yeye alikuwa anakaa, baada ya kifo chake akamwachia mtoto wake wa kwanza anaitwa Herode Arkelao. Sasa sikiliza kitu kilichotokea. Wakati amwachia Herode Arkelao, yeye ni mkuu, lakini majimbo alivyoona anakufa, akaachia watoto wake watatu. Kila mtoto akachukua jimbo moja. Kwa hawa maana kuna akina Agripa, kuna Antipata na kuna Arkelao ambaye alikuwa yuko pale. Sasa sikiliza, Biblia inasema wakati Yusufu anatoka na mtoto Yesu na Mariamu, wanarudi sasa Judea, wakasikia kwamba Herode Arkelao ndo anatawala. Huyu Arkelao alikuwa ni katili kuliko baba yake. Kwa akaona, oh, sasa kama Herode mkuu alitaka kumuua, malaika akasema kimbieni. Leo tunaambiwa turudi, afu Arkelao ndo anatawala. Alikuwa ni katili. Wale ambao wanafuatia historia wa Google mahali waone, waandike Herode Arkelao, wataona mambo ambayo aliyafanya. Mpaka baadaye ikabidi Kaisari wa Rumi aje amtoe Herode Arkelao. Ndo akamleta kijana mmoja msomi wa Rumi anaitwa Pontian Pilato. Huyu Pilato aliyemhukumu Yesu, yule alikuja kuchukua nafasi ya Herode Arkelao. Hiyo ni historia tutaieleza vizuri zaidi kule ili mtu aweze kuona uhalisia wa Biblia. Point yangu hapo nini? Pilato alichukua nafasi ya huyu. Kwa hiyo Yusufu akagundua kwamba hapana, kama baba alitaka kumuua mtoto huyu Arkelao kwa ukatili huu lazima atamuua, maana alikuwa anafanya mauaji mengi ya kutisha. Kwa wakati wanarudi hawakuja Yerusalemu tena, wakakata kona wakaenda Nazareti. Sasa alikolelewa.
Alikolelewa.
Sasa nasema Nazareti alikolelewa. Nazareti sio kwao. Alikwenda kuamua kuishi baada ya kuona kwamba Galilaya. Inamaanisha Yesu aliitwa Mgalilaya baada ya kuona kule Arkelao ni katili, anaua watu na mambo yake hayaeleweki. Kwa Yesu wakaenda jimbo la Galilaya ambako alikuwa anatawala sasa Antipata, ni ndugu yake na huyu, lakini yeye hakuwa katili kama walivyokuwa hawa wengine.
Wakaenda jimbo la Galilaya.
Point yangu nini hapa? Nataka tuelewe kwamba tukiwa Misri kabla tujatoka tutaona hiyo historia yote. Lakini kwa habari ya Nazareti ambako Yesu alikwenda kuishi na Yusufu na Mariamu, ambako kwa nyumbani kwao mahali alikolelewa, tutaona sasa tutakapoanza safari kwenye kipindi kingine. Tutakapoanza safari tunavuka bahari ya Shamu, tunapita jangwani, tunaingia Israel, tutaiona Nazareti vizuri zaidi.
Mpenzi mtazamaji, ninaamini kwa ufupi kidogo haya mambo tutayaweka kwenye maandishi vizuri.
Yeah. Mm-hmm.
Wale ambao wataungana nasi kwenye safari mtapata vitabu vya historia vizuri, ili sasa tunaposafiri sio tunasafiri bila kuelewa tunatafuta nini.
Yeah. Yeah. Hapana.
Hawa akina Herode, kama unaona mwalimu anavyofafanua, ni vitu ambavyo vipo na watu walitawala na majimbo hayo tutayatembelea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niombe watu wa dini zote ambao wanakusudia kwenda pamoja nasi kwa ajili ya kujifunza mambo haya. Kuna mtu mmoja ameniuliza, bwana, mnaenda wazehebu lenu tu?
Mm.
Sisi tuna combine, ili mradi unahitaji kujifunza mambo ya Biblia kwa uhalisia, twende.
Wote. Biblia. Mm-hmm. Yeah.
Kwa tumesema malipo haya yafanyike mwezi wa 6, wa 7 na wa 8 mwisho.
Mm-hmm. Wa saba na wa nane.
Tunahitaji kuwa na grupu la watu 50 na kuendelea, ili tuweze kupata kwa bei hiyo ambayo tumeitaja ya dola 2800.
Yeah. 2800. Yeah.
Inakuja hivyo kwa sababu ya wingi wa watu.
Mm.
Kwa naomba sana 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 wewe ambaye unakusudia kwenda, hizo namba za account utaziona hapo na namba zetu za simu utaziona hapo.
Yeah.
Utawasiliana na sisi, aidha mimi au Bishop Ngonyani, ndio wanaohusika, hakuna mtu mwingine zaidi yetu sisi.
Yeah. Yes. Hakuna mtu mwingine. Yeah.
Kwa niombe sana uzingatie hayo, na Mungu Akubariki. Karibu tuendelee na neno la Mungu.
Israel kwa siku 15 kwa dola 2800. Kwa mawasiliano wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0718 26 71 71.
Kwa hiyo tuanze maombi ya kuvunja mafungo au kuangusha ngome. Uende kitabu kile cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 9 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6 nitasoma. Kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Na tazama, watu 6 wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu liekealo upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake. Na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba, na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamuita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta, mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yaliyofanyika katikati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nikasikia, piteni katika mji nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yoyote yule mwenye hiyo alama. Tena anzeni patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Katika maandiko matakatifu tuliyosoma, Bwana anasema kwa habari ya watu wanaosimamia mji. Maana yake walikuwepo watu maalum waliopewa jukumu maalum la kusimamia mji. Lakini watu hawa walipewa majukumu mawili. Jukumu la kwanza, wakaweke alama kwa wale watu waaminifu walioko ndani ya mji wa Yerusalemu. Lakini bado wakatoa maelezo kwamba wale ambao sio waaminifu Waangamizwe, wauawe, wasiwepo tena. Tunaposema kubatilisha, leo nataka nijikite kwenye jambo la msingi sana na ambalo litakwenda kutokea kwenye ibada ya leo. Mtu anapoingizwa kwenye maagano, maana yake anawekewa alama ya kishetani kwenye maisha yake. Mtu anapokwenda kwa waganga wa kienyeji, ukapigwa chale, ukalishwa vyakula na dawa kadha wa kadha, umeingia kwenye agano la kishetani. Ndio maana Biblia inaonya, baada ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, sharti tutambue ya kuwa umetengwa kiimani, uwe mtu wa Mungu. Sema amina. Sema amina. Ndio maana Bwana anasema ile mambo ya Walawi sura ya 20 na ule mstari wa 26, nanyi mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Maana yake Mungu wetu ni mtakatifu. Sema amen. Kama Mungu ni mtakatifu, wale wanaomwabudu Mungu, jambo la kwanza la msingi, lazima wajitenge na kilicho kiovu. Maana yake watakaswe kwa damu ya Yesu, wawe watakatifu kwa Mungu. Hivyo basi, Bwana anatoa wito kwa watu wake kutofanya maagano ya kimila. Wako Wakristo wengi wamebatizwa, wanasali, lakini bado wanajishirikisha na mila. Twende kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 15. Usifanye agano na wenyeji wa nchi. Watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Bwana anaonya, wako wenyeji wa nchi unayokaa, wako wenyeji wa nchi uliozaliwa, wenyeji wazee wetu. Ninajiuliza kwa nini Mkristo ambaye yupo kwenye agano jipya bado anaandamwa na nguvu za giza. Biblia inasema watu hawa walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ni Mungu, akawaacha wafate mawazo yao na fikira zao. Kama tunataka mizimu, mapepo, laana na mikosi iachane na sisi, lazima tujitenge nayo kwa makusudi. Sema amina kwa jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 22 na 23. Ungekuwa unaandika ingekuwa faida. Bwana anaeleza kwa habari ya kujitenga.
Kwa habari ya kuweka mpaka, Bwana anamwambia Musa, nitaweka mpaka, nitatenga kati ya uzao wako na uzao wa Misri. Wewe uliyeamini, Bwana amekutenga, na wewe lazima ujitenge kiimani. Narudia tena, lazima ujitenge kiimani. Usiye na amina wewe, labda umelogwa. Narudia tena, lazima ujitenge kiimani. Maana ya imani na iwe hivyo. Sema imani tena. Weka makofi kwa Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kujitenga kiimani. Biblia inasema usifanye agano na mababu zako, ukaendelea kwenda kwenu kufanya matambiko, wakatoa sadaka kwa miungu ya kwenu, ukala sadaka hizo. Zile sadaka ukizila, maana yake umewekwa chini ya agano, umewekwa chini ya agano la miungu. Bwana anasema atakunja sura kwako. Kabla sijaombea watu, lazima kwanza ujue leo natoka wapi kwenda wapi, kwa sababu wako wa Kristo ambao bado hamjaacha. Unasali lakini bado mambo yakichachamaa, unakimbia kwenda nyumbani kwenda kumwagiwa michuzi ya mizimu, alafu baadaye unakuja kutuletea shida. Usifanye agano na wenyeji wa nchi, ukafata uganga wao, ukatoa sadaka kwao. Wako watu waliofungwa mafungo ya kimashetani kwa wao kutoa sadaka katika madhabahu za miungu ya ukoo. Nimeandika. Na wengine wametoa sadaka za vitovu vya watoto wao walipowazaa. Kwa tendo hilo watoto hawa wako chini ya agano la kimizimu. Wengine wamekula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa miungu, matokeo yake wamefungwa kwa mafungo ya kimizimu. Hapa wapo Wakristo ambao wamebatizwa, wanasali, lakini hawajajitenga na madhabahu za ukoo wao. Ndiyo maana utaona wengi kila wakati wanakwenda vijijini walikozaliwa kwenda kufanya makafara. Mambo haya ni machukizo kwa Mungu aliye hai. Kitabu cha Kutoka 34:12. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Kuna watu mlishategwa, watu mlishanaswa, mmewekewa alama. Alama hizo za kimapepo zinawatesa. Ndio maana Bwana Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, kabla ya kutoka wafanye agano na Mungu. Akawaambia watoe mwana-kondoo wa sadaka kwa ajili ya ukombozi wao wa kutoka kwenye utumwa. Katika masuala ya imani, hapana urafiki kati ya yeye aliyeamini na asiyeamini. Wako wengine katika imani zao wanaamini kuchinja, yaani kuchinjia miungu wao mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia na kadhalika. Lakini sisi katika imani yetu hatuna tunayemchinjia. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari inatosha kutoa wewe kwenye vifungo. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Bwana anasema kitabu cha Kutoka 12:13, na ile damu itakuwa ishara kwenu na katika zile nyumba mtakazo kuwemo, nami nitakapoiona hiyo damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote, nikawaharibu nitakapopiga hiyo nchi ya Misri. Wana wa Israeli hawa walihimizwa kabisa kabisa watoe sadaka, wachinje mwana kondoo wa Pasaka, wapeke damu kwenye mimo ya milango. Na Bwana anasema atakapoiona damu. Nasi katika Agano Jipya tunaye Pasaka wetu amekwisha kutolewa, anaitwa Yesu Kristo. Hiyo damu yake inatosha kuvunja mafungo yote yaliyofunga maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro Sura ile ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 21. Biblia inasema, na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumie mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa hapa duniani, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, kama damu ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani Kristo. Naye amejulikana kwenu tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Sema amina kwa Yesu Kristo. Hapa maandiko yanaeleza waziwazi kwamba sisi ambao tunamwamini Yesu hatupaswi kufikiria kwamba ukombozi wetu, utakaso wetu unapatikana kwa vitu viharibikavyo. Nataka hapa niwe wazi. Wako Wakristo wengi zama hizi za mwisho wameacha mambo ya msingi, wameacha mambo ya imani, kwa sababu sisi tunaohubiri tunaitangaza miujiza kuliko kutangaza ukweli wa neno. Naweza nikaomba watu wakapona. Kupona kwa watu maana yake hatukuzwe Yesu Kristo anayeponya watu, aliyetupa mamlaka hiyo katika yeye. Sema amina kwa Yesu. Wengi tumeondoa mtazamo kwa Yesu, tumekuwa wafasi wa watu baada ya kuwa wafasi wa Kristo Yesu. Wako watu siku hizi, Biblia inasema nyinyi mmeokolewa, nyinyi mmekombolewa, si kwa vitu viharibikavyo. Maana yake anapoandika kuna vitu vinavyoharibika. Ndiyo maana anasema sisi hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo. Maana yake ukombozi wako haupatikani kwa fedha, ukombozi wako haupatikani kwa dhahabu, vitu ambavyo vinaweza vikawekwa kwako ukaviona kwamba vinaweza kukusaidia. Nataka Mkristo uelewe, huwezi kupata ukombozi kupitia mafuta ya upako. Huwezi kupata ukombozi kupitia kitambaa. Huwezi kupata ukombozi kupitia sabuni. Huwezi kupata ukombozi kupitia maji ya nabii fulani. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari, hiyo ndiyo inayoleta ukombozi kwa mwanadamu. Wakati umefika, ujitenge na vitambaa, ujitenge na maji yao, ujitenge na sabuni zao, ujitenge na sukari zao, jishikamanishe na Yesu Kristo kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani. Sema amina kwa jina la Yesu. Hoja ya msingi utakayojenga, utasema mchungaji yule alipopewa maji ya upaka alipona. Mbona wewe unayapinga? Soma Kumbukumbu la Torati 13. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema hakizuka nabii au muotaji wa ndoto akakutolea ishara, na ishara ikatukia kama alivyosema. Ishara ikatukia kama alivyosema. Hayakwambia inuka na ukainuka baada ya kumwagiwa maji. Ishara ikatukia kama alivyosema. Hatakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine, wewe kataa. Kitambaa hakijawahi kwenda msalabani, wala mafuta hayajawahi kwenda msalabani, wala sabuni haijawahi kwenda msalabani. Yuko mmoja aliyekwenda msalabani, anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiyo akufuata. Sema amina yenye nguvu. Achana na mambo ya wanadamu. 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 Lazima ifike tujue kwamba tuna Mungu. Kristo ametolewa kuwa sadaka. Enzi za Kristo mafuta yalikuwepo.
Kwa nini aende msalabani? Angebariki madebe ya mafuta halafu akaachia wanadamu wakaanza kuyaoga, lakini alisema kupitia damu yangu wanadamu watapata ukombozi, wanadamu watasamehewa, wanadamu wataondolewa alama. Nami nataka nikueleze jioni ya leo, iko damu ya Yesu Kristo inakwenda kuvunja mafungo. Hata kama walichinja wanadamu, hata kama ulimwagiwa michuzi ya wanadamu, hata kama ulipigwa chale, jioni ya leo yuko damu ya mwana kondoo itavunja mafungo juu yako, itavunja mafungo juu ya watoto wako, itabatilisha kila uganga na uchawi. Anayeamini aseme amina ya maana. Anayeamini aseme amina ya maana. Wakati umefika, lazima tujitenge. Usifate miungu yao, usifate mungu vodo. Achana na vitambaa vya vodo, achana na mafuta ya vodo, achana na sabuni za vodo. Yuko mmoja aitwaye Kristo Yesu, yeye peke yake ndiye mwokozi wa ulimwengu. Katika jina lake sisi tunaokolewa, kwa damu yake tunapokea uzima. Na jioni ya leo, pokea uzima wako, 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 pokea uzima wako. Piga kelele ya maana, pokea uzima. Yakataka shairabo yakasikaraba. Bwana afufue nafsi yako, Bwana akuishe. Sema amina ya maana, sema amina ya maana. Achana na vitambaa vyao, achana na mafuta yao. Yuko mmoja aitwaye Yesu, huyo kimpata umepata vyote. Nami jioni ya leo natamani Yesu aingie kwako, natamani Yesu aingie kwako, natamani Yesu aingie kwako, natamani Yesu aingie kwako. Na jioni ya leo uwe nuru, giza liondoke, uwe nuru, giza liondoke, uwe nuru, giza liondoke, uwe nuru, giza liondoke, uwe nuru, giza liondoke. Waliowekewa alama, zile alama ziondoke. Walikupiga alama, alama ya umasikini, walikupiga alama, alama ya kichawi, walikupiga alama, alama ya magonjwa, walikupiga alama, alama ya utasa. Hiyo alama leo inaondoka. Kuna alama ya mwana kondoo aliyechinjwa, aliyechinjwa. Yohana analia, wanamwambia Yohana usilie, Yohana usilie, Yohana usilie, mama usilie, dada usilie, wala usihangaike na vitambaa. Yuko mmoja aliyechinjwa, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Leo atavunja hayo mafungo yako, hayo mafungo yako. Hiyo ni Ufunuo sura ya 5. Yohana analia, hakuona mtu. Inawezekana dada huna msaada, inawezekana mama huna msaada. Nataka nikueleze, yuko Bwana wa msaada, yeye anaitwa Ebeneza. Ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Jiwe kura pembeni, walilokataa waashi, walilikataa waashi, wakachukua vitambaa, walilikataa waashi, wakachukua maji, walilikataa waashi, wakachukua sabuni. Sisi tuliolikubali leo tunaokolewa. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja vitambaa, hawa wanataja maji, hawa wanataja sabuni, hawa wanataja picha za manabii. Sisi jioni ya leo tunalitaja jina la Yesu, tunalitaja jina la Yesu, tunalitaja jina la Yesu, tunalitaja jina la Yesu. Wao wanaanguka, sisi tunainuka na kusonga mbele, by power, by force. Sema amina ya kueleweka. Weka makofi kwa Yesu, weka makofi kwa Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mstari wa 29, Biblia inasema, ikiwa nyinyi ni uzao wa Mungu, ikiwa nyinyi ni watoto wa Mungu, haipasi kuzani ya kuwa uhungu ni mfano wa dhahabu, ya kuwa uhungu ni mfano wa fedha. Wako watu wanadhani uhungu ni mfano wa fedha, uhungu ni mfano wa dhahabu. Wengine wanafikiria upako ni haya mambo wanayaona. Nataka nikueleze, ukiwa na Yesu ndani, wewe una upako. Yesu akae kwako, yeye ndiye Bwana wa upako, yeye ndiye Bwana wa upako, yeye ndiye Bwana wa upako. Uhungu hautafananishwa na hivyo vyote. Kitambaa kinaweza kuibiwa na panya, sabuni inaweza ikaisha, mafuta yanaweza kumwagika. Yuko mmoja asiyeisha, anaitwa Yesu Kristo. Ukiwa naye kazini unaye, nyumbani unaye, ofisini unaye. Kaa ndani mwangu nami nitakaa ndani mwenu. Yeye akae ndani mwangu nami nitakaa ndani mwako.
Sema amina kwa jina la Yesu. Nataka leo mbingu isikie, wanadamu wasikie, wamefika wana wakati wa kujitenga na takataka zao, na takataka zao. Achana na takataka hizo. Chukua damu ya Yesu leo, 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 ivunje mafungo. Inua mikono yako, wako waliofungwa kupitia damu za mbuzi, leo natangaza iko damu ya mwanakondoo, iko damu ya mwanakondoo, iko damu ya mwanakondoo, iko damu ya mwanakondoo, inavunja mafungo, inavunja vifungo, inavunja vifungo, inavunja vifungo, inavunja vifungo. Na leo tunakwenda kubatilisha kila kafara, kila tambiko, kila uchawi, kila uganga, kila maneno yaliyotamkwa juu yako. Yuko Mungu anakwenda kukuinua. Naama, usiogope. Akawaambia wale watu, nenda katika mji, nami naingia kwako, nami naingia kwako, nami naingia katika mji wako. Wewe uliyewekewa alama, alama zinaanza kuondoka. Mimi najua wako wenye alama, alama za kiganga, pasua vifungo. Hiyo ni alama, hiyo ni alama, hiyo ni alama, hiyo ni alama. Walikuwekea alama. Inua mikono yako, ninaondoa alama. Wako mliowekewa alama, alama za waganga wa kienyeji, walikupiga chale, ulipigwa chale, ulipigwa chale, ulishikamanishwa na madhabahu, madhabahu za bibi yako, madhabahu za babu yako. Hii ni operation. Iko damu ya mwana-kondoo. Kila aliyepigwa chapa, chapa inaondoka. Kila aliyepigwa chapa, chapa inaondoka. Kila aliyepigwa chapa, chapa inaondoka. Kila aliyepigwa chapa, kila aliye na alama, alama ya kishetani, kila alama iondoke, kila alama iondoke. Landarabakairabo takarabakairabo shakarabakairabo. Inua mikono yako. Ninamuona mwanamke toka tumboni kwa mama yako, walikuwekea alama, waliwekea alama, walilaani tumbo la mama yako, walifunga tumbo la mama yako, walifunga tumbo la mama yako, walifunga tumbo la mama yako. Hiyo alama kwa mama yako inaondoka. Inua mikono yako. Indarabakairabo. Uliwekewa alama, uliwekewa alama, walikuwekea alama kwa damu ya mwana-kondoo. Inua mikono. Yuko binti pale toka tumboni kwa mama yako, walikuwekea alama, walitoa makafara na kamata kafara, uliyefungwa kwa kafara, walifunga mikono yako, walisema usiolewe, walifunga miguu yako, walisema usiwe na kitu. Wewe umewekewa alama, alama ya kutokuolewa, alama ya kutokuolewa. Ulifungwa dada, hakuna kuolewa. Hiyo ni alama, ipo kwenye uso wako, ipo kwenye uso wako. Hiyo alama kwenye uso inaondoka, inaondoka, inaondoka. Alama kwenye uso, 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 alama inaondoka. Inua mikono, uliwekewa alama, pasua hicho kifungo. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Uliwekewa ngome, ngome ya kichawi, ngome ya kipepo, uliwekewa alama. Inua mikono, hii ni operation, hii ni operation. Kila alama iliyowekwa kwako, alama ya kijini, alama ya kishetani, alama ya kimizimu, alama ya giza inaondoka, unaondoka, unaondoka, pasuka pale. Inua mikono, kila alama ya kishetani iliwekwa kwako, pasuka. Huyo binti daka indairabori yandarabakairabo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Hiyo alama naiondoa, hiyo alama naiondoa. Inua mikono ya kanisa, iko nguvu. Yuko binti pale uliyefungwa toka tumboni, toka sasa kwa jina la Yesu, toka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninamimina damu, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, kiti kwa kiti, mtu kwa mtu. Inarabakairabo, yandarabakairabo, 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 yandarabakairabo. Mwinulie Bwana mikono, ninafuta hizo alama zao, hizo alama zao, hizo alama zao. Inua mikono, mimi nafahamu. Inua mikono, mimi nafahamu. Inua mikono, mimi nafahamu. Inua mikono, nafahamu. Yuko mtu umewekewa alama, alama ya kutokusoma, ya kutokusoma kwenye education yako, walikamata wakaweka alama. Huyo pale, alama kwenye elimu, toka achia hiyo alama kwenye education, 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 kwa damu ya mwanakondoo. Inua mikono yako, walikuwekea alama kwenye maisha yako, hiyo alama inaondoka, hiyo alama inaondoka, hiyo alama inaondoka.
Hiyo alama inaondoka, hiyo alama inaondoka, hiyo alama inaondoka, hiyo alama inaondoka. Bado naanza, inua mikono. Waliweka alama ya umaskini, alama ya umaskini, alama ya umaskini, alama ya umaskini iliwekwa kwako. Hiyo ni alama, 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 hiyo ni alama ya umaskini imewekwa kwako, imewekwa kwako. Hiyo ni alama imewekwa kwako, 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 hiyo ni alama. Toka alama ya umaskini na uchawi inaondoka, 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 inaondoka. Inua mikono yako. Hiyo alama ya kichawi, alama ya kuzimu, ulishikamanishwa, walitoa sadaka, wakakuwekea alama zao, wakakuwekea alama zao, wakakuwekea alama zao, wakakuwekea alama zao. Baba, naita moto. Inua mikono yako. Ninaiona alama kwenye tumbo lako, alama ya nyoka, alama ya nyoka, alama ya nyoka. Uliwekewa nyoka kwenye tumbo lako, uliwekewa nyoka. Kuna alama ya nyoka, alama ya joka, alama ya joka kwenye tumbo lako. Kuna alama, kuna alama, kuna alama, alama ya nyoka iliyowekwa kwenye tumbo lako. Toka, pasuka. Ninaona alama, ninaona alama. Hiyo alama, hiyo alama walikuwekea, hiyo alama ya kipepo inaondoka, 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 inaondoka. Bado kuna alama nyingi naziona. Uliwekewa alama ya nyoka, uliwekewa alama ya nge, uliwekewa alama, alama ya 66 inabatilishwa sasa. Inua mikono yako, randarabakairabo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Wako watu waliowekewa alama, alama za magonjwa, umepigwa chapa, chapa rabakairabo, chapa rabakairabo. Inua mikono yako. Kuna chapa, chapa ya mnyama, chapa ya Antichrist, chapa ya kuzimu, chapa ya Antichrist. Huyu anakimbia, piga chapa ya mnyama. Hiyo chapa ya mnyama inaondoka sasa. Chapa ya Lucifer inaondoka kwako, inaondoka kwako kwa damu ya mwanakondoo. Inua mikono yako. Iko chapa ya Antichrist, ya Antichrist, chapa ya mnyama walikuwekea chapa, chapa ya Lucifer, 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 chapa ya Lucifer inaondoka kwako. Toka sasa. Inua mikono, ninabatilisha kwako. Watu wamewekewa alama, alama ya Antichrist, alama ya Antichrist, alama ya Antichrist, alama ya Antichrist imewekwa kwako. Hiyo ni alama inaondoka sasa kwa damu ya Yesu. Funguka sasa kila alama uliyowekewa katika lango la kuzimu, lango la Freemason, toka sasa. Ninapiga malango yao, piga masoniki, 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 piga masoniki. Inua mikono yako, piga masoniki, piga masoniki, piga sasa. Hizo alama zao zinaondoka. Piga, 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 piga. Uliwekewa alama, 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 alama bado, alama bado. Wako watu wengi na waona wamewekewa alama ya kifo, alama ya kifo, alama ya 66, alama ya Antichrist, alama ya damu inaondoka kwako, inaondoka kwako. Inua mikono, roho ya mpiga Kristo inakatwa sasa, inakatwa sasa, inakatwa sasa, inakatwa sasa, inakatwa sasa. Hiyo ni alama, hiyo ni alama. Inua mikono, yuko binti umeshikamanishwa, ulikamatwa kupitia mitandao yao, kupitia mitandao yao, umepigwa chapa, umepigwa chapa, umepigwa chapa. Randarabakairabo, indarabakairabo, roko shakarabakairabo. Uliwekewa alama ya kiganga, uliwekewa alama ya makafara, uliwekewa alama ya kipepo. Batilisha hizo alama zao. Piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Huwezi kuolewa, umewekewa alama. Huwezi kukaa na mme, umewekewa alama. Alama ya ukahaba inaondoka kwako. Hiyo ni alama uliwekewa sasa. Hiyo ni alama inaondoka, inaondoka, inaondoka. Wako waliowekewa alama wasizae, waliwekewa alama ya kutokuzaa, uliwekewa alama ya kutokuzaa. Hiyo alama inaondoka, alama ya kutokuzaa inaondoka sasa. Ninafuta. Inua mikono yako. Yuko mtu umewekewa alama, alama ya kutokuzaa, Usiwe na ndoa, walikuwekea alama, walikuwekea alama, walikuwekea alama, walikuwekea alama. Hiyo alama naifuta sasa, naifuta sasa, naifuta sasa. Alama inua, bado kuna alama nyingi naziona, kuna alama nyingi naziona. Alama ya umaskini iliwekwa kwako, iliwekwa kwako. Oh my God. Yandarabakairabo, shakarabakairabo, yandarabakairabo, yandarabakairabo, yandarabakairabo. Uliwekewa alama, uliwekewa alama, nami naiondoa hiyo alama, alama ya kizimu, alama ya mizimu. Napiga mizimu, mizimu ya babu zako, mizimu ya bibi zako, mizimu ya ukoo wako, mizimu ya ukoo wako. Walikuwekea alama, alama ya mizimu. Toka ndani. Sanda irabo, yanda irabo, yanda irabo, yanda irabo, rakataka saka. Alama ya mizimu, inua mkono, napiga masare. Hiyo alama inaondoka sasa, inaondoka sasa, inaondoka sasa. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Hiyo ni alama, hiyo ni alama, hiyo ni alama, hiyo ni alama imewekwa kwako. Hiyo ni alama, hiyo ni alama, hiyo ni alama. Futa hiyo alama, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Futa hiyo alama, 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 futa hiyo alama. Anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta. Beba.
Wastahili kuabudiwa Jehova. Hakuna kama wewe Yesu. Mbinguni na duniani unatawala. Ndio maana tunakusifu, ndio maana tunasema wastahili Jehova, hakuna kama wewe. Yesu wastahili, wastahili.
Yuko huyu anatapika ilizi hapa, anatapika ilizi kubwa, inaiapisha mamlaka ya kuzimu. Vyote ulivyomezeshwa vitapike. Toka ndani kwa jina la Yesu.
Unatumaliza. Unatumaliza.
Umesalia we namba 3. Inaiapisha nguvu ya tatu waliokuwekea. Na pasua hiyo ngome kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando la kuzimu tunapiga sasa na kupasua kwa damu ya mwana-kondoo.
Unatumaliza Katunzi. Unatumaliza. Tumekosa nini sisi?
Toka nguvu ya mizimu. Inua mikono yako juu na umpe Bwana makofi. Naomba kisu. Naiona ilizi imetapikwa hii hapa.
Hakuna kama wewe Yesu. Mbinguni na duniani unatawala. Ndio maana tunakusifu, ndio maana tunasema wastahili Jehova, hakuna kama wewe. Oh, hallelujah. Yesu, hakuna kama wewe Mungu wangu, hakuna kama wewe Mwokozi wangu.
Kilichomo ndani sijui ni kitu gani chekundu.
Ni wewe peke yako unayestahili. Hallelujah.
Moyo wa simba huo. Unamsikia simba na nguruma huyo. Baba, katika jina la Yesu tunafisha nguvu ya simba.
We ndevu zangu, ndevu zangu, mwana simba ndevu, mwana simba ndevu, ndevu mwana simba we.
Mwana simba anaomboleza, tumemkamata kwa nguvu ya simba kabila la Yuda. Baba, naifisha mamlaka.
Rudisha ndevu zetu, rudisha ndevu zetu, rudisha ndevu zetu, rudisha ndevu zetu.
Damu za nini? Damu za nini? Damu za nini? Hizi ni damu kweli kweli, naona zinavuja. Niombe na mtu mmoja umelala kitandani, hospitali ama nyumbani, kupitia televisheni hii, nagusa nafsi yako na mwili wako. Sasa magonjwa yaondoke ndani mwako kwa damu ya Yesu. Vifungo ulivyofungwa vinakatwa. Pokea uzima na uwe hai. Pokea uzima na uwe hai. Pokea uzima na uwe hai kwa jina la Yesu. Nimekufungua, hakuna atakayekufunga. Ni kwa damu ya Yesu Kristo, wote tuseme amina.
Tembelea taifa takatifu la Israel na Mchungaji Katunzi. Tembelea makanisa 7 ya Ufunuo yaliyoko Uturuki, Mlima Sinai ulioko Misri, Mlima Nebo na kilele cha Pisga, hivi vyote viko Jordan, na taifa takatifu la Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa.
Walikwambia utaona, na sasa umekwisha yaona. Lakini jioni ya leo Bwana anasema hao wa Misri unaowaona utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena, utawaona tena. Waliokutesa utawaona tena, waliokuvuruga utawaona tena, waliokutesa, waliokutesa utawaona tena.
Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Kanisa la EAGT City Center lililoko jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, Mtoni Mtongani, jirani na daraja la juu la reli ya Tazara.